Time kuja Mombasa ilikuwa ni lini? Hata ukumbuki kitambo.
Kitambo, sikumbuki ya kitambo sana.
Yes, pengine tu tiba ni mawili matatu kuhusiana na show ya Jumamosi, umejipangaje? Expectations zako ni gani pengine kwa mashabiki?
Ya kwanza mimi watu wanajua mi sifanyi show za hey, say yo, I don't do that. Nafanya show. Na muda mrefu sana sijaja Mombasa, na Mombasa kuna watu wangu sana na mimi nawapenda sana. So I'm so excited. Tukutane hiyo tarehe 9 au sio bana? This December pale Mombasa Sports Club. So it's going down. Chui is here. Let's do it. Yes.
Bwana
Eh bwana RAYVANNY, uliweza kurelease ngoma tano, sio? Na si album na sio EP.
Yes. Yeah.
Na mafans wanataka kujua mbona si album na mbona si EP?
Si ndio nyimbo sasa.
Au sio mwanangu?
Yeah. Five for You nimetoa, lakini sijaishia hapo. Natoa tena ngoma nyingine tarehe 8. Yes. So yeah.
Asante. RAYVANNY, kimziki mwaka huu waga kila msanii ana malengo yake ya mwaka anapoanza mwaka. Labda mwaka huu malengo yako yalikuwa ni gani na ni gani ambayo umeachieve pengine?
Malengo yangu yalikuwa kufanya show Mombasa. Na nafikiri naenda kutimia tarehe 9. Yeah, that was my plan. Yes.
Apart from that pengine.
Yeah, unajua kila mtu unapokuwa unafanya kazi, furaha yako ngoma zako zifanikiwe au watu wazipende. So mi nyimbo zangu zote nazotoa watu wanarelate nazo vizuri, wanazipenda. So kila mwaka unakuwa mzuri kwa sababu every time ninapoachia wimbo mashabiki zangu wanapenda. So to me that's good. Lakini umeniambia achievement gani ulikuwa unatamani? Mombasa ni sehemu ambapo wanasikiza sana muziki wa RAYVANNY. Yaani hata nikiangalia ile Spotify Wrapped ya mwaka huu, watu wako wanasikiza sana muziki wangu. Kwa hiyo kuja kuperform huku kwangu mimi ni furaha sana.
Eh bwana, juzi uliweza
RAYVANNY
Kidogo kidogo naomba ndugu watangazaji kidogo tupate space ndio kila mtu asimame.
kupata awards. Okay.
Kuna wasanii wengine pia waonekane.
Sawa.
RAYVANNY,
So turudi nyuma kidogo kidogo.
Yeah.
we ni kijana, kitu gani kilikufanya ukaimba wa baba?
Ndio. Nime represent wa baba na of course video inatoka so muda mrefu. Kwa utamwona RAYVANNY anayejiita mbaba, lakini utaona wa baba wengine. So the video is coming out soon.
Eh bwana, juzi uliweza kupata awards, congratulations.
Thank you bro, welcome. Shikeni nani?
Na ningependa kujua kwa sababu kama bado Diamond ni boss wako na kama Harmonize mtaweza kufanya kitu, manake few months ago mlikuwa mko na kiasi bifu lakini mliweza kusuluhisha.
Hebu.
Je, to expect collaborations?
Yeah, mimi na Hamu tunaongea, so chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Umeelewa? Diamond is my brother. Unaona? He used to be my boss, now he is my brother.
Arei, labda swali langu ni kwamba hapo hapo kwa Harmonize na wewe kuungana, labda nataka kujua reaction ya Diamond ya kwanza baada ya nyinyi wawili kuonekana pamoja pale kwenye video. Labda reaction yake ilikuwaje?
Mimi najuaje ile shida?
Hajawahi kuongelesha baada ya wewe kukutana na Harmonize?
Like, no, tunaongea jana tu tunaongea. Yaani Diamond ni mtu ambaye mimi naishi naye kila siku. Yaani sisi ni wana. Yaani vyote vitu vinaweza kuwa vinaendelea, sio mambo gani yanaendelea, lakini mimi na yeye ni washikaji sana yani. Tunaongea muda mwingi sana yani. Yaani jana tu tumetoka kuongea. So
Kuna wale ambao wanasema labda mmeungana ili kumshusha Diamond. Kwako unazungumziaje?
unamshushaje? Tunaungana tunamshusha vipi? Usitoe video.
Na ni boss.
Usishoot. Tutamshusha vipi sasa? Kwa sababu mkiungana ndo mnafanyaje? Haya, tumeungana na Harmonize. Ehe, tunafanyaje? Hapa natakiwa asitoe video. Can we do that? Huwezi. Muziki ni kitu ambacho kila mtu anafanya kwenye uhuru wake, umeelewa sijui? Yaani wewe you have to work hard, upambane na sanaa yako. Mimi hapa eti mtu awaze eti hata nimshusha RAYVANNY, unamshushaje hapa? Nikiingia studio utazima umeme, huwezi. Nitarekodi tu. Ngoma ikiwa kali wewe utazuia watu kuipenda. Utapiga simu, jamani Mombasa msipige hizo clip za TikTok. Can you do that? Huwezi. Kwa huwezi kumshusha mtu kwa. Yaani Mungu akishampandisha mtu wewe huwezi kumshusha. Lakini tunachokiangalia hapo ni familia. Sisi tunakuwa na maisha mengine yanaendelea. Kutunza beef ambayo mimi haiwezi kunisaidia chochote, then it's nothing. Harmonize is my brother, Diamond is my brother. Ndio maana umeona nimetoka Wasafi in a very positive way. Kwa sababu mimi naamini sana kwenye umoja na kushirikiana. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mtu akisema eti mmeungana mumshushe, unamshushaje? Huwezi.
Rayvanny na Diamond mmekuwa sana mkifanya kazi kwa ukaribu sana, lakini tuliweza kuona haukuweza kuperform kwenye Wasafi Festival.
Haya, sawa.
Labda shida moja ama nyingine uweze kutoa.
Sababu ni
Watu wanasema kuwa inawezekana ni kwa sababu uliweza kuonekana na Harmonize. Sasa sijui wewe kauli yako ni gani?
kauli yangu ni kwamba nimeperform kwenye Wasafi Festival, kuna shows nimefanya, kuna shows sijafanya. Na sio kila show zote nitakuwepo kwa sababu mimi siwezi kuwa octopus. Yaani nipo huku, nipo huku, na perform Mombasa, ni perform na huwezi. Lazima kwa mfano mimi nilikuwa nafanya show Nafanya show wapi? Nilikuwa nafanya show Rufiji, same night wanafanya show Dodoma. Sasa ningewezaje kufanya show same night sehemu mbili tofauti?
Message kama mara mbili.
Kwa ukiona sehemu nipo ujue nipo kwenye ratiba. Ukiona sipo ujue sikuwepo kwenye ratiba. Lakini we family.
Kwa hivyo hakuna beef wewe na Diamond.
No, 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 we family.
Sawa.
Ray.
Umeweza kusema kwamba umetoka Wasafi, sio? Na tumeona WCB imesign D-Voice.
Oh yeah?
Je, D-Voice ameku replace ama vipi?
Kama kulikuwa na makosa.
Okay.
Ulikuwa na Mac Voice.
Okay.
Umekimbia jina nini?
Okay, D-Voice is my brother na anafanya vizuri sana. Na unajua unapotoka kwenye label unaacha nafasi pia watu wengine kusaidiwa. Unajua hamwezi mkajaa watu kama timu ya mpira. Inatakiwa pia watu wengine wasaidiwe, lakini mimi pia nisaidie watu wengine.
Hiyo ni
Kwa hiyo mimi nimetoka, lakini D-Voice katolewa pia. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba wametoa msanii mpya. Of course, ni kijana ambaye anafanya vizuri, kwa hiyo I'm happy, I'm so proud of him. He's talented na inatakiwa tumsupport sana.
Ah, sawa.
Swali langu ni tuongelee Grammy kidogo.
Oh yeah.
Kuna nyimbo yako ya Tetema ambayo ulimshirikisha Maluma pamoja na Diamond na iko katika album ambayo iliweza Maluma ya ambayo iliweza kuwa nominated katika tuzo za Grammy.
Oh yeah. Maluma tuseme Maluma na Diamond. Yeah.
Na wengi wakahoji kwamba ni nyimbo tu moja ambayo umeshirikishwa, lakini ulikuwa unaipata hype kubwa sana. Wewe kwako unaizungumzia kuona labda ni nyimbo tu moja haina wewe haujapata ni nomination ya Maluma, lakini ulikuwa una hype sana.
Unajua bana, mambo ya kucelebrate yana depend na wewe ulivyoamua. Kuna mtu mwingine sasa hivi ana watoto 15. Akipata wa 16 unafikiri hata anajua yuko kazini. Au ushazaa sawa, nitakuja baadaye. Lakini kuna mwingine hata kabla mtoto hajazaliwa wanaweka ile inaitwaga nini ile ya kuguess mtoto ni jinsia gani?
DNA.
No, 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 forget about DNA.
No. Ebisha.
gender reveal.
Screening.
Ile kama
Gender reveal.
Gender reveal.
Gender reveal.
inaitwa nini?
Gender reveal.
Ehe. Kwani ni wote wanafanya? Kwa hiyo kucelebrate ni wewe unayeamua. Kwa mimi sikuchukulia kama kile kitu cha kawaida. Grammy is not something simple. Grammy ni kitu kikubwa sana, especially kwa msanii kutoka East Africa, ni kitu ambacho inatakiwa tuwe proud sana. Kwa hiyo ile shangwe na zile furaha ni kusherehekea kitu ambacho sio kidogo. Ndio maana hata wao Grammy walirepost pia, ingekuwa wanaona haifai wasinge repost. Kwa hiyo unapokuwa umefanya kitu kikubwa, unatakiwa uwe happy.
Vanny Boy, kabla sijauliza swali yote kuhusu Zijam, kuna mtu ambaye amekuwa akitumia jina lako sana na pia anajiita Fake Rayvanny. Kwako je, imeweza kufikia?
Wa Mombasa
Wafanana sana huyu hapo.
Huyu hapa.
Lukalai kwako huyo.
sasa
Kwako wewe
alichokosea kitu kimoja, tumepishana kwenye style ya nywele.
Ehe.
Unashindwa kwenda na mimi, ungeweka style ya nywele twende kwenye style.
Ah. Muende na
Namjua sana. Unajua? Namjua sana. Labda inakuwaje Vanny Boy? Onyama baba, onyama sana. Tarehe 9 una perform. Haina no.
haya.
Asante sana. Pia tuweza kuangalia tuko na producer Saido hapa.
Kwake Yammi.
Tunatarajia nini kupitia nyinyi wawili? Maanake unajua producer akija na msanii akiwa, kila kitu kinakuwa shwari.
Nafikia ongee yeye. Nafikiri Saido ongee. Nafikia ongee yeye.
Thanks sana. Tumekuwa tukiwa on live performances na Mr. King hapa na pia Mr. Otile. Tumeget into a session sasa hivi waambia more, but kuna vitu moto moto kwa yeah.
They have to come. Tarehe 9 waone miujiza.
Kujeni mwana miujiza.
Sawa sawa.
We've never done this before. This is gonna be amazing. Come with you.
Okay, kwake labda ya Yammi ningependa sasa tufike turudi kwa Yammi. Yammi, welcome to Kenya. Now, my first question is juzi Billnass na Mbosso and some other guy wametoa ngoma na ikaweza labda kupigwa fine. Na from there we've not had maybe a song from you. Did that affect you maybe kimziki ama vipi?
Zabrani.
As a brand, yeah, as a brand.
Labda changamoto ambayo mnaweza kupata kwenye studio aliweza ku
Wakati hiyo fine ilitokea.
Hapana, mimi kama mimi haijani affect kwa namna yoyote.
haija kuaffect ndio mara yako ya kwanza.
Ali.